Mohamed Dewji ni kweli hatukatai Mohamed Dewji Mo amesaidia Simba muda mrefu, ni miaka mingi, na Simba paka kufika hapa mchango wa Mohamed Dewji Mo ni mkubwa sana.
Ndio, ndio.
Ameweza kusaidia klabu ya Simba kabla hatujaingia kwenye mchakato wa mabadiliko, tumeingia kwenye mchakato, pia ni mpenzi, pia naye ni mwanachama hai, pia ni Simba kilialia, hatukatai.
Kwanza shabiki wenu mpenzi, mwanachama.
Yaani yeye ni kuzungumzia wanachama alialia naye yumo. Ameisaidia Simba sana na ametufaa pakubwa kutoka kwenye klabu ya 100 na ngapi mpaka leo ni klabu namba 7 baada ya Afrika kwa bora.
Kwa hiyo
Ni juhudi za Mohamed Dewji Mo, hatukatai. Tunakubali.
Sasa mnataka mathalan, tunakuuliza sasa hivi
Lakini cha kwanza kabisa cha kutusaidia, kwanza uitishe mkutano mkuu wa dharura haraka sana,
na katiba hii inaruhusu.
Ambao unakuwa na ajenda gani?
ambao mkutano huu wa dharura, ajenda ya kwanza ni kuupiga chini uongozi wote ulioko madarakani, kuanzia upande wa mwenyekiti wa wetu wa klabu ya Simba na wajumbe wake wote, na kwa upande wa wawekezaji wote wapigwe chini.
kwa upande wa mwekezaji
Katiba ya Simba ni shida kubwa mno, na mimi nishalipigania hilo swala, nikasema kwamba inatakiwa tuifute kabisa na kuleta katiba nyingine kwa maslahi makubwa.
Make
Alichokisema Try Again ndio hicho hicho. Mfano leo hii anasema kwamba leo mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Simba Sports Club, nani mwenyekiti wa Simba Sports Club ndio akawe makamu wa bodi.
Hiyo umeona wapi?
Makamu mwenyekiti wa bodi. Wakati sisi ndio tunye asilimia 50, na sisi wanachama tunataka kwamba mwenyekiti wa Simba Sports Club ndio akawe mwenyekiti wa bodi. Lakini ondoa hilo.
Nyingine, mwenyekiti wa klabu ya Simba tumuone uwanjani, anafanya shughuli gani ndani ya klabu ya Simba?
nyingine.
Kwa nini ndo anacheza?
Yeye ndio kwani Hersi Engineer hapo kwenda uwanjani pacha za yeye?
Sisi tunakamisha mipango tu. Kwa nini kila kitu mnataka kuiga kwa engineer?
Hatuigi. Labda nikuulize swali.
Wajumbe wametoka nje kwa sababu tayari mwekezaji ameshagundua kunakovuja na hahitaji wale wajumbe wa upande wa kwake yeye, kuanzia kwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo habari zinazoendelea, na mimi nakupa habari, nafikiri Dr. Mohamed atakueleza vizuri, ni kwamba kinachoendelea ni kwamba tayari mwekezaji anahitaji kubadilisha mpaka mwenyekiti wa bodi. Walivyoona hilo swala linaendelea, tayari wakawasukuma hawa wa bodi wa upande mwingine huku ambao ni wa upande wa wanachama watoke kuanza kumchafua huyu sasa.
Kwa hiyo pengine unaweza ukasema hizi ni hujuma dhidi ya mwekezaji
Mimi siwezi kukiri kama na thamani ya bilioni 20 au 40 kwa sababu sijapata tathmini.
au la.
Hiyo ni masuala ya kifedha ambayo sina taaluma nayo.
Ndio.
Hizo ni hizo pesa ambazo amesema yeye kwamba ametoa hela ambazo kunasaidia Simba kwenye usajili, usafiri, kufanya logistic, kulala, malazi ni bilioni 20.5 plus bilioni 20 ambayo ahidi jumla ni bilioni 40 ndio atakao amewekeza Simba.
Lakini mna shaka na uwezeshaji wake?
Upande wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambao walichaguliwa na wanachama, hilo walikataa wakasema haliwezekani.
Ndio taarifa kwamba tujakutana mwekezaji mpaka leo.
Hawakuitoa. Mara mwisho tulikutana kikao tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu kuna kikao cha mkutano mkuu cha mabadiliko ya katiba ya klabu ya Simba hii ambayo imefanyiwa upya amendment, ambayo pia nayo haikujitosheleza kushibisha nyama ambazo ni manufaa kwa walio wengi, unaelewa? Kwa hiyo hakutoa hiyo taarifa, lakini mimi kwa intelligence yangu na uchunguzi wangu nikabaini kwamba upande wa wanachama uongozi, yani wazungumzia bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imegawanyika sehemu mbili, upande wa wanachama hiyo sehemu ya asilimia 51 hawajawahi kukutana na mwekezaji mwaka mzima, na mara ya mwisho ilikuwa kukutana naye siku ya tarehe 6 wakati sisi tunakwenda Bukoba kucheza na Kagera Sugar pale Kaitaba.
Ndio.
Ikatoka taarifa kwamba mwekezaji amepata dharura, hatakuwepo kwenye kikao. Kwa hiyo ikashindikana pia kukutana naye. Kama upande wa mwekezaji haukutana na upande wa wanachama wa asilimia 51, kuna maendeleo hapo. Jana hiyo hiyo umesikia Masudi asema hata katiba, hata kamati zinazoundwa kwenye klabu ya Simba, wao kama upande wa wanachama wanazisikia sikia tu kwa mtandao, hawaletoi mezani, hawajui chochote.
Wao hawajui chochote.
Maana yake nini? Hata sajili ambazo hizo unazoona na klabu ya Simba hazipelekwi kwenye bodi kusajiliwa.
Lakini hamuoni pengine katiba yenu ndio tatizo, kwa sababu haijaweka mgawanyo sahihi wa madaraka kwa viongozi ambao mnawachagua kama wanachama?
Katiba ya Simba ni shida kubwa mno, na mimi nishalipigania hilo swala, nikasema kwamba inatakiwa tuifute kabisa na kuleta katiba nyingine kwa maslahi makubwa, na kuna watu watalaaniwa sana kwa katiba hii, wale waliopitisha katiba hii.
Make kwa sababu
Ni katiba ambayo haimfevi mwana Simba wala haisaidii Simba kimamlaka. Nakupa madhaifu ya katiba yetu ya Simba. Kwa mfano sasa hivi anaitisha mkutano mkuu, mwenye mamlaka ya kuitisha mkutano mkuu ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ambaye ni Salim Trageni Buhene.
Ambaye ni mwakilishi wa
Ndio mamlaka wa kuitisha nani mkutano mkuu. Lakini cha ajabu yeye hana mamlaka ya kuongoza mkutano mkuu ndani ya mkutano. Mwenye mamlaka ya kuongoza ni mtu ambaye hana mamlaka ya kuitisha mkutano huo. Yaani mwenyekiti Mangungu ndio mwenye mamlaka ya kuongoza mkutano ambao hana mamlaka ya kuitisha.
Lakini ndio katiba ambayo yeye mlibariki, ndio katiba.
Sio neno nzuri. Huo ni udhaifu. Udhaifu mwingine kwenye bodi ya kurugenzi, mwenyekiti Mangungu anaingia kama mjumbe, Yaani yeye na Aisha Baraka na Isa Masudi, Selemani Harubu ni kitu hiki.
Kimoja.
Anaweza katoa hoja ikubalike au siki, kwa sababu sio mwenyekiti wa bodi. Hilo ni dhaifu lingine. Dhaifu lingine tulipigia kelele mkutano mkuu wa dharura mpaka bodi ndio itishe, sio Mangungu.
Mhm.
Sio Mangungu.
Eh.
Bodi kilizia panapofaa, yeye ndio anaitisha mkutano mkuu. Kwa mfano sasa hizi kuna sekeseke ndani ya klabu ya Simba, sintofahamu ni kubwa.
Eh.
Mle mpaka kuitisha mkutano mkuu nani? Sio Mangungu, sio Masudi, sio ni bodi ambao mwenyekiti wao, mwenyekiti wa bodi ndio
Sasa hii katiba ndio
Lakini hii katiba mmeipitisha wenyewe,
ataketi mkutano.
wenyewe.
Mimi hii katiba nilisema toka mwanzoni
lakini si ndio ilipita na wengi wakaikubali.
ilipita, lakini sio sisi.
Kwa hiyo Bin Simba unasemaje?
Bwana, mimi mkisema katiba kwamba tumepitisha sisi, kidogo hapo kidogo kuna ukakasi.
Kwa namna ipi tueleze?
Kwa sababu nasema katiba ile mara ya kwanza kabisa kilichofanyika, yani kilichopitishwa na kilichokwenda kusajiliwa ni vitu viwili tofauti.
Eh.
Mlihoji na pengine kuchukua hatua kwamba si nakala ile tunaifahamu sisi
Ndio huu sasa ugomvi mpaka hivi leo. Ndio tunadai nini? Maboresho ya katiba.
ya katiba, baadhi ya vipengele
Na ukiangalia hata hii juzi katika maboresho haya, mfano toka mwaka jana mwezi wa 7 waliambiwa tufanye maboresho ya katiba, lakini barua ile nini waliikalia. Sisi watu wengine tukapata taarifa zile katika kutoka katika serikalini huko. Tukawaambia jamani, kuna barua moja mbili tatu, mbona eti hamtaki kufanya maboresho? Walikuwa wanakataa. Viongozi hao ambao huyu bwana naye anasema kwamba kidogo anaona kama vile wanafanya vizuri, lakini wao ndio wanayemkumbatia mwekezaji, yani yale maovu ya mwekezaji wao ndio wanayokumbatia. Ndio maana anasema katika pande hizi zote mbili hakuna hata upande ambao uko salama.
kuna
Sasa
Sasa
haya, tukaingia kwenye mchakato ule wa maboresho, sisi wanachama tukawa na maoni yetu. Hakuna hata oni moja ambalo limepita katika nini kwenye nini.
hiyo katiba
Alichokisema Try Again ndio hicho hicho. Mfano leo hii anasema kwamba leo mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Simba Sports Club, nani mwenyekiti wa Simba Sports Club ndio akawe makamu wa bodi, makamu mwenyekiti wa bodi,
Hiyo umeona wapi?
Mm.
wakati sisi ndio twenye asilimia 52, na sisi wanachama tunataka kwamba mwenyekiti wa Simba Sports Club ndio akawe mwenyekiti wa bodi, lakini ondoa hilo. Leo hii mfano umeona jana juzi tumetangaza kazi kwa ajili ya nani, kwa ajili ya nani, mkurugenzi wa wanachama,
ya yule.
Wanachama.
sawa, lakini katangazwa na bodi.
Eh.
Yaani ile nani tenda imetangazwa na nani?
Lakini sasa bodi ndio watu ambao wa operation, sio kwenye klabu yenu.
Eh.
Sasa tuulizane mambo ya msingi.
Hapana, hapana, hapana.
Operation inaendeshwa na nani sasa hivi?
Sikiliza nikwambie, kuna serikali wenyewe wamesema tutofautishe kati ya Simba Sports Club na malengo yake pamoja na bodi,
Ndio.
Sasa unasema vizuri Bin Simba.
lakini
Kwa sasa hivi hayo mambo mnaambiwa mrekebishe ndio mmekwama. Kwa club inaendelea kwenda kienyeji vile vile. Sasa bodi leo inapokuwa inatenda mambo yake, wanawajibishana, hawako sawa sawa, mnadhani wanakosea au wanalazimika kwa hivyo?
ndio maana yake.
Kwa kuwa tu taratibu haujakaa sawa sawa.
Mimi lawama yangu jana inakuja wapi? Bodi sasa hivi wanasema nini wako sahihi. Lakini hata hii bodi yenyewe vile vile kuna swala moja. Ndio maana mimi nasema hawa waliolalamika jana, hawa sio wa kweli.
Eh.
Hawa wanaongea mambo ili mradi nini, wanatafuta huruma.
Sasa
Kwa sababu gani? Unajua nikwambie, umeuliza swali hilo. Serikali ishasema tenganisheni hivi vitu.
ndio.
Lakini wao hawa wajumbe wa bodi hawa ambao wakuchaguliwa na wanachama hawa wao ndio waliokwenda kukumbatia haya mambo yote.
Ndio.
Jamani, turekebisha haya mambo ili nyinyi muwe na nguvu.
Ah.
Leo hawa watu ambao wewe unawapigania wawe na nguvu, wao wanapambana na wewe. Kwa nini tunafanya hivi?
Wakati wao unasema wana nguvu, wanakumind wewe.
Wao wanakumaindi wewe na kuona mbaya. Mimi nakwambiaje, mimi hapa sikutakiwa kuingia kwenye mkutano mkuu uliopita.
Ah ah.
Sio, unaelewa? Mpaka sasa hivi ngoja nikwambie, mimi mwenyewe hapa nilipo wamesema muda wowote watanipeleka katika kamati ya maadili kwa ajili ya kunifukuza wanachama.
Eh.
Na mimi nikaona ngoja basi, kabla nyinyi hamjanipeleka huko, kwanza mimi ndio nawapeleke nyinyi kwenye kamati ya maadili.
Ndio.
Yani hiyo ndio tuweka tuweke.
Sasa
Hiyo yote tuweke. Sasa tupambane huko kwenye kamati ya maadili, tutajuana huko huko.
nitarudi kwako, tunaye hapa mwenyekiti wa VIP eh?
Mlezi wa tawi la VIP. Mlezi.
Mlezi eh?
Tuko mlezi eh?
Tuko na mlezi, kwa tumsikie yeye ana maoni gani katika hiki ambacho kinachoendelea. Habari ya usiku bwana.
Ni salama, ni salama ndugu mtangazaji.
Yes.
Nilikuwa nasikiliza kipindi chenu hapo kidogo, hili jambo linanikera kweli kweli.
Ndio.
Nina mambo machache sana naomba niongelee kwenye hili swala la wajumbe. Nianzie kwa wajumbe.
Sawa.
Hawa wajumbe kompleni yao walianza kusema kwamba Mo anasema zile bilioni 20 ni kati ya pesa Ambazo tayari alikuwa ashaanza kuzitoa, kwa hiyo anataka ziingizwe kwenye hesabu. Wengi wana complain zaidi kusema kwamba hakuna bilioni 20 ambayo imewekwa. Ukiangalia wao wanasema kuna milioni 200 200 ambazo wanazipata kila mwezi. Kwa kwanza tukubaliane kwamba katika ile bilioni 20 kuna pesa tayari ipo kwenye fixed account. Fixed account ni hela ambayo ipo haitoki, ila kuna gawio ambayo linakuwa linatoka. Kwa ukiniambia mwekezaji hatoi, bado nakuwa sikuelewi. Cha kwanza. Cha pili, hakuna mwekezaji ambaye anaweza akaweka pesa yake yote wakati mpaka sasa hivi swala la transformation halijakamilika. Hakuna mtu aina hiyo. Lakini nilichogundua mimi kwa kesi ya jana ambayo ni kikao chao ambacho sio kikao halali, ni swala hili siamini kama wale wajumbe wa upande wa wanachama wametoka wao kama wao. Kuna msukumo vile vile wa bodi ambao wako upande wa Mo.
Kwa hiyo ni kwamba Mo Dewji sasa kama mchakato haujakamilika ni kwamba hana kosa la kusemwa chochote sasa.
Hana kosa lolote bana. Sisi ndio tunauchelewesha transformation. Kwa Mo mpaka sasa hivi ni mtu wa kumshikilia kweli kweli. Subiri nikuongezee kitu uelewe ni kwa nini wajumbe jana wametoka nje. Wajumbe wametoka nje kwa sababu tayari mwekezaji ameshagundua kunakovuja na hahitaji wale wajumbe wa upande wa kwake yeye, kuanzia kwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo habari zinazoendelea, na mimi nakupa habari, nafikiri Dr. Mohamed atakueleza vizuri, ni kwamba kinachoendelea ni kwamba tayari mwekezaji anahitaji kubadilisha mpaka mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi walivyoona hilo swala linaendelea, tayari wakawasukuma hawa wa bodi wa upande mwingine huku ambao ni wa upande wa wanachama watoke kuanza kumchafua huyu sasa.
No.
Kwa hiyo pengine unaweza ukasema hizi ni hujuma dhidi ya mwekezaji zinazofanywa na baadhi yenu wanachama wa Simba.
Hii ni shutuma dhahiri kabisa ambazo zinaendelea na zinatuumiza. Imagine tupo kwenye kipindi kikubwa cha usajili, haya mambo yanaendelea. Imagine tunafanyaje sisi? Nikurudishe nyuma haraka haraka ili uweze kuendelea na kipindi. Ukiangalia beki wetu Malone alisema wiki moja imepita wiki mbili, swala la shida ya Simba inaanzia kwa uongozi. Jana amekuja kocha wa magolikipa anakuambia hata goli 5 aliambiwa kumpanga golikipa mwingine, anasema ameagizwa na kocha mkuu. Ukiangalia I make sense kwamba Robertinho ndio aliyemwambia acheze Manula. No, Robertinho ametumika kama daraja tu. Ni uongozi wetu sisi huu wa ndani ndio unaotuma haya mambo yanaendelea. Na mambo yako miaka na miaka, ndugu mtangazaji.
Sasa
Sasa pengine tulitaka tuliweke jambo sawa sawa hapa. Wanasema huwezi kumkuta Morani wa Kimasai ana kitambi. Sasa hivi mmeonekana Simba mna mazito. Kama ushauri wako kwa hali ya sasa ulitaka kufanyaje pengine wanasimba wengine wanaokusikia?
Ushauri wangu, kusema ukweli, ushauri wangu ni kuwaondoa viongozi wetu wa bodi, haswa upande wa mwenyekiti, asafishe. Na solution yetu sisi ambao tunapenda tunatamani yule mwanamama arudi kwenye kiti, na asirudi kama CEO, arudi kama mwenyekiti wa bodi, haje asafishe. Asafishe. Kuna vitu vingi vya kusafisha pale, ndugu mtangazaji.
yani Barbara huyo.
Simba anayo Barbara Gonzalez, hakuna mtu mwingine mwenye tiba ya Simba zaidi ya huyo, na hawamtaki kweli kweli, hawamtaki viongozi wote wa bodi ya Simba, hawamtaki Barbara hata kidogo, kwa sababu yule mama, yale mambo yetu yale ya pasenti hana na hayataki.
Sasa hawa wengine wa jana pengine na tuko na Dr. Mohamed hapa, hawa wengine wa jana ambao ndio wamesema wametoka mbele, hawataki kujiuzuru kwa upande wa wanachama, wao mnawaambiaje na wao? Kwa sababu wao wanasema wanazo haki
Hao brother hao wametumwa tu, wametumwa na wamechelewa kwa kweli, wametumwa na wamechelewa, sio kwamba wote wametoka.
Sawa.
Hakuna yule CPA asingekuwa na nguvu ya kuongea leo yaongea jana, kama hana backup. Anayo backup kwa upande wa bodi ya mwenyekiti, bodi hawa ambaye ni mwenyekiti again na watu wake wameshaona hali imekuwa mbaya, na Mo wiki ijayo nakwambia hatochelewa, lazima atatangaza hili swala na mtalisikia.
Sawa. Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Sawa. Sasa Dr. Mohamed hapo kama mchakato haujakamilika ndani ya Simba, mnaanzaje kumuita Mo Dewji ni mwekezaji?
Ndio. Ni kwamba mpaka dakika hii hatuna mwekezaji.
Mnamfadhili?
Yaani hatuna mwekezaji kwa muktadha wa katiba yetu hii ambayo nayo hapo mezani, lakini kwa muktadha wa kauli ya vikao vya jana vya wajumbe wa bodi. Maana yake pesa ambazo anatoa Bwana Mohamed Dewji Mo ni pesa za hisani tu.
Ndio.
Hatu iko kwenye akaunti ya Simba, ipo kwenye akaunti ya Mo kwenye benki ya Equity.
na ilitoka.
Haikutoka. Unakumbuka mara ya mwisho?
Na mlipokea hundi ya mfano ile wakati fulani,
Yaani ule ni uzushi. Ile pesa haikutoka
lakini mshangilia watu wa Simba.
Lakini Mohamed,
na kama hujua haijatoka, hata wajumbe wa bodi jana wamesema haijatoka ile pesa.
sawa, lakini inavyosemekana kwamba anaandika pembeni, yani kila kitu ambacho anakifanya, akitoa hela za usajili anaandika pembeni, anadai sasa.
Na ndio maana amekuja kutudai tena, yaani zile pesa zote ambazo alitoa pembeni zimefika bilioni 20.5. Kwa hiyo anataka kuidai Simba kama deni au mtaji. Ili na ile bilioni 20 aliyoahidi iwe bilioni 40.5, awe Simba ananunua hisa kwa bilioni 40.5 na sio bilioni 20 tena. Ndicho ambacho mwekezaji amewaambia wahasibu wa Simba ambao ni wale Wahindi wawili pamoja na Seleman Kaumbu kwa idara ya fedha kwamba wazijumlishe zile fedha zifike bilioni 40.5.
Ndio.
Na ndio maana hapa nyuma kuna kauli toka bana Mo Dewji kainua Simba, alisema mwenyewe kwenye Instagram yake akapost. Uongo?
Kweli.
Sasa umesema kitu kizuri sana.
Sasa
Kwa hiyo mnakiri kwamba namna anavyowezesha hizi fedha anazotoa zina thamani hiyo bilioni 25 na zile bond zake ambazo hajatoa ziko sawa sawa, sio?
sisi, mimi siwezi kukiri kama na thamani ya bilioni 20 au 40 kwa sababu sijafanya tathmini.
Au la?
Hiyo ni masuala ya kifedha ambayo sina taaluma nayo.
Ndio.
Hizo ni hizo pesa ambazo amesema yeye kwamba ametoa hela ambazo kunasaidia Simba kwenye usajili, usafiri, kufanya logistic, kulala, malazi ni bilioni 20.5 plus bilioni 20 ambayo ahidi jumla bilioni 40 ndio atakao amewekeza Simba.
Lakini mna shaka na uwezeshaji wake?
Upande wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambao walichaguliwa na wanachama, hilo walikataa wakasema haliwezekani, tutaambia hadi wanachama. Upande wa bodi ambao wanachagua yeye ambao wamejiuzuru wote walilikubali, isipokuwa mmoja ambaye hajajiuzuru sasa hivi, ambaye ni mwenyekiti naye pia hajajiuzuru bado.
Walilikubali.
Kwa hiyo ni kwamba kwa mantiki hiyo pesa ambazo anatoa Mohamed Dewji ni kweli, hatukatai Mohamed Dewji Mo amesaidia Simba
Labda
Ndio.
muda mrefu, ni miaka mingi, na Simba mpaka kufika hapa mchango wa Mohamed Dewji Mo ni mkubwa sana.
Ndio.
Ameweza kusaidia klabu ya Simba kabla hatujaingia kwenye mchakato wa mabadiliko, tumeingia kwenye mchakato, pia ni mpenzi, pia naye ni mwanachama hai, pia ni Kisimba kilialia, hatukatai.
kwanza shabiki wenu mpenzi mwanachama,
Yaani yeye ni kuzungumzia wanachama alialia naye yumo. Ameisaidia Simba sana na ametufaa pakubwa kutoka kwenye klabu ya 100 na ngapi mpaka leo ni klabu namba 7 baada ya Afrika kwa bora.
Kwa hiyo
Ni juhudi za Mohamed Dewji Mo, hatukatai. Tunakubali.
sasa mnataka mathalan, tunakuuliza sasa hivi kama yale tulikuwa tunamuuliza mwenzako kwamba huwezi kumkuta Morani ana kitambi, mnashauri nini kwa nyakati za sasa za klabu yenu ambao ndoto ya kila mwanachama anataka kuona hii hali ya mchafukoge inakoma na inapatikana njia mbadala ya ushauri?
Lakini kwanza niseme kitu kimoja cha kwanza ambacho sisi tufanye, kwa sababu zimebakia siku 60 ligi kuu tena irudi ianze upya.
Irudi uwanjani.
hivi kuu
Tuna muda mdogo, zimebaki siku 60. Wiki ijayo dirisha kubwa la usajili linafunguliwa rasmi.
Miezi miwili
Cha kwanza ambacho sisi wana Simba sasa hivi cha kufanya, cha kwanza kabisa cha kutusaidia, kwanza uitishe mkutano mkuu wa dharura haraka sana,
cha kwanza, na katiba hii inaruhusu,
Ambao anakuwa na ajenda gani?
ambao mkutano huu wa dharura, ajenda ya kwanza ni kuupiga chini uongozi wote ulioko madarakani, kuanzia upande wa mwenyekiti wa watu wa klabu ya Simba na wajumbe wake wote, na kwa upande wa wawekezaji wote wapigwe chini, tuanze upya.
kwa upande wa mwekezaji. Kwa hiyo
Tuanze moja.
Alafu Mo Dewji aje kuna huo mkutano kama ambavyo tulikutana naye mwaka 2018. Kama tujampa timu tulimwambia, alikuja kutuomba wanachama, tunataka timu, tukamwambia wewe omba tutakupa timu.
ndio aje
Wote tukasema Mo aje kwenye mkutano, asikae kimya, aje kwenye mkutano wa wanachama tuongee naye. Bwana, tukabidhi timu yetu mwaka 2018.
hii hapa.
Hii timu kamwachia mtu hii hapo. Baada ya miaka yako kuondoka, mbona timu inaregarega? Tumuulize maswali ya msingi pale kwenye mkutano mkuu ili kila mmoja aondoke na majibu sahihi, ili kuanzia hapo toke hapo. Kama itawezekana kupata uchaguzi wa dharura, tufanye haraka, iundwe kamati ya usajili ili timu isajiliwe na hatimaye timu iende pre-season.
Sasa kama Mohamed Dewji Mo ni mfadhili, kwa nini amekuwa na nguvu ya kukataa mpaka makampuni mengine asije kuwekeza? Mfano, inasemekana mlikataa pesa ya maudhui kutoka Azam TV ambayo Young Africans wenzenu wanayo.
Ndio alikataa.
Sasa anapata mamlaka ya wapi wakati sio mwekezaji, wakati sio mdhamini kimkataba?
Yaani iko hivi.
yes, mwezeshaji.
Mwezeshaji anapata, mwezeshaji anapata
Mwezeshaji.
Makubaliano ya ukabidhishi wa timu. Wakati procedure ya transformation inaendelea, yeye atakuwa kama mwekezaji na hela zake zitakuwa considered, na kuna maamuzi ya klabu akapewa kipaumbele kwa sababu yeye ndo anawezesha timu kufanyaje kulani operation zake, unanielewa?
Bakubaliana.
Na ndio maana anakuwa na pana, ana power, unaelewa vizuri, kwa sababu yeye ndo anaweka hela. Sisi upande wa wanachama tumeweka shilingi ngapi?
Hamna kitu kule.
Eneo pekee ambalo tungeweka sisi pesa ndio eneo hii ambao Yanga leo wamesema wameingiza milioni 613. Sisi tungesajili wanachama wetu, basi tungesajili wanachama milioni 10 tu, zidisha mara 30,000 shilingi ngapi?
Si bilioni 30 hiyo?
Yes, pale.
Maana yake tungekuwa na hela nyingi, mtaji mkubwa ambao sisi wanachama 51% tungekuwa sisi tunapoa kwenye bodi yetu
Bwana sawa, shukrani sana Dr. Mohamed yuko hapa na Bin Simba.
Dr. Mohamed yuko hapa. Bin Simba pengine angetamatisha kwa hiyo sekunde. Tutarudi kwako kwa kutamatisha, kulitamatisha na tutamatisha.
Tutakuja kurudi naye hapa kuweza kulimaliza. Moja kati ya kitu ambacho mimi kinanishangaza, kama mwekezaji amesaini contract ya uwekezaji na klabu, inakuwaje mnaweza kumwomba bosi, tunaomba utoe hela, mwekezaji anaomba kumbe siku hizi
Mkataba ule kandarasi.
Wakati mkataba upo.
wakati mkataba upo, inabidi afuate masharti ya mkataba, si ndio Dr. Mohamed?
kabisa. Na ukitaka kujua kwamba hilo limetendeka katika mazingira ambayo sio ridhia, angalia hata madeni ambayo wamezungumzia jana mjumbe.
Tutarudi. Tutarudi kwa Simba.
Kwanza ni sawa wao kuzungumza, wana haki hiyo kwa sababu kikatiba hawazuiwi kuongea kama sehemu ya management. Na uongozi wa klabu ya Simba kama unavyojua umegawanyika katika pande mbili, upande wa mwekezaji na asilimia 49 ambao unaunda wajumbe sita, wajumbe saba wa bodi, lakini pia kwa upande wa wanachama na asilimia 51 wanaunda wajumbe saba, maana yake wa sita kuchaguliwa pamoja na mwenyekiti mmoja, wanaunda bodi ya watu 14.
Ndio.
Kwa hiyo kama pande ya mwekezaji sintofahamu imetokea, kuna watu wameajibishwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetokea, na kuna baadhi ya wajumbe wakakiri kweli nao wameandika barua ya kujiuzuru, mmoja wapo akiwa Rashidi Shangazi na kusema sababu ya kujiuzuru.
Yeah.
Nao wao wanaona kwamba sehemu ya uongozi wetu mmoja wapo imetetereka au umeachia ngazi, sisi tuna uhai wetu ndani ya bodi upoje? Ngoja tutoke hadharani tukaongee na wanachama dhidi ya kadhia hii ambayo imetokea, tuweze kuzungumza changamoto zilizopo na dira ambayo sisi tunakwenda kuiishi. Kwa hiyo ndio kile amekuja na kile ambacho amekizungumza. Mbali na hayo, walipaswa kuzungumza mapema, ingawa wamechelewa, lakini hata kama wamezungumza kwa kuchelewa, lakini sisi kwetu ni faida kwa moja au nyingine, kwa sababu unapojua hapo umekosea ndipo mwanzo wa mafanikio yako yanakuanzia.
Lakini daktari, umesema wewe kwamba mmegawanyika katika mapande mawili. Wako wajumbe wanamwakilisha mwekezaji kwenye bodi, wako wajumbe wanaotokana na wanachama.
Yes, kabisa.
Mwekezaji kaza na wale wawakilishi wake kwenye bodi wawajibishwe, na wala hakugusa upande wa wanachama. Hudhani kwamba hawa wengine kutoka kwa wanachama kutoka mbele haraka kuhisi na wao watawajibishwa, pengine ikawa janja tu na wao kuogopa kuwajibika kwa wanachama?
Kwanza sisi binafsi tutamani uwajibisho wote, yaani kwamba wale pia wa wanachama wangekuwa wanatuelewa kabisa, kuanzia mwenyekiti wetu Mangungu na watu wake wote, nao pia wangewajibika.
Mangungu huyu.
Yes, kiustaarabu tu kwamba na sisi tumeamua kuachia ngazi, hii jahazi limetushinda, yaani wateme bungo, kwa sababu miaka mitatu watatuambia nini? Miaka mitatu hatujapata ubingwa wa NBC Premier League, miaka mitatu tujapata kombe la FA, miaka mitatu Simba inapiga mark time pale pale, haisogei mbele. Ile definition ya development kutoka step moja kwenda sehemu nyingine, Simba hatuishi kwa sababu kila msimu tunaganda pale pale. Maendeleo yetu sisi dominant yameganda.
Yameganda. Labda pengine mjumbe mwingine.
Kama wao hawana kosa, kuna haja gani ya kuwajibisha? Kama kosa liko upande mwingine, kuna haja gani?
Unafikiri upande wa makosa yapo?
Au kuwajibisha wajibishe tu.
Labda nikwambie moja ya makosa ambayo wao wanayo. Yes. Kwa upande wa asilimia 51 ambao ni upande wa hao wajumbe sita pamoja na mwenyekiti mmoja ambaye ni Mangungu Murtaza ambaye ndio mwenyekiti obvious wa wanachama wa klabu ya Simba.
Comrade.
Makosa yao ni haya hapa ambayo mimi kama Dr. Mohamed nimeyaona na wengine ambao wanasikia wanataka wao wajiuzuru.
Makosa yao ni yapi?
Ni haya ambayo nakwambia mimi sasa.
La kwanza.
Kosa la kwanza, wameshindwa kuisimamia katiba ya klabu ya Simba. Kosa la pili, wameshindwa kufanya reforms za katiba ya klabu ya Simba ili zinufaishe walio wengi na klabu kwa ujumla. Kosa la tatu, wameshindwa kuisimamia timu kwa sababu ndio biashara ya mpira. Main club business ni football club. Viongozi wetu wengi hawasimamii mpira wa miguu, wanasimamia shughuli zao zingine. Hilo ni kosa lingine. Lakini kosa la nne, wameshindwa kuongeza idadi ya wanachama ndani ya klabu ya Simba. Hapa dakika chache zilizopita nimewasikia mnazungumzia bajeti ya klabu ya Yanga leo wakizungumzwa katika eneo la wanachama wamekusanya milioni 613, ni dokumenti hapa, milioni 613 kwa
Yes. Yes.
Na tatu.
mwaka huu kwenye eneo
Moja.
Moja.
lao. Maana yake wametupiga gepo.
Na hiyo amepungua, msimu uliopita alikuwa zaidi hapo.
Sisi tumekusanya singapi kwenye eneo la wanachama? Hii ni kazi ambao wao upande wa asilimia 51 waongozi wa klabu ya Simba kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake wamefeli pakubwa.
Labda nikuulize. Labda
Miaka 6 hawajasajili mwanachama hata mmoja.
Dokta, naomba utulivu kidogo. Dokta, naomba utulivu kidogo.
Hiyo ni sababu ya nne.
Dokta, nyinyi mmekuwa mnaingia kwenye vikao vya kazi vile, ama mkutano mkuu, mmekuwa mkitathminiana utendaji wa kila leo, mathalan kwamba eneo la wanachama, maana unazungumzia miaka mitatu, Hamjapata mkutano mkuu hapo katikati ndani ya miaka mitatu.
Kila tukiuliza na mkutano mkuu anatuambia tunashughulikia, litaanza soon, tunashughulikia litaanza soon. Ndio wamekuwa watu hiyo. Tunataka big result now. We need big result now. Hatuhitaji kesho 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 utanyonya kama ni faranga ya kuku. Hiyo nisipe nafasi hiyo. Sababu ya nne wao kufeli ambayo sisi tunawaambia waondoke. Sababu nyingine, mwenyekiti wa klabu ya Simba tumuoni uwanjani, anafanya shughuli gani ndani ya klabu ya Simba?
Nyingine.
Kwa nini ndo anacheza?
Yeye ndio.
Sisi tunakamisha mipango tu.
Kwani Hersi Engineer hapo kwenda uwanjani pacha za yeye?
Kwa nini kila kitu mnataka kuiga kwa engineer?
Hatuigi. Labda nikuulize swali. Labda nikuulize swali wewe ambaye Lugano Israel. Tumekuchagua Lugano Israel ukatusimamia klabu yetu ya mpira. Hiyo klabu ya mpira ambayo tumekusimamia ukaisimamie, hatukuoni kuambatana na hiyo klabu.
Sasa namaliza mipango mingine ya kimsingi.
Unafanya shughuli gani wewe? Mipango gani unafanya wewe? Mipango ya klabu ya Simba iko uwanjani, shehe wangu.
Sawa. Sasa tuta Dr.
Wewe hatukuoni.
Tarudi na Bin Simba yuko hapa naye pia atakatuambia katiba yenu ya Simba inamweka Mangungu sehemu gani, inamtambua kama nani akiingia kwenye vikao vya bodi, mjumbe au anakuwa kama yule?
Bin Simba bila shaka.
Sasa mnamtupia lawama, kumbe katiba imemfunga.
Inawezekana lawama.
Sasa tabii mtuambie hapa, karibu sana. Hii ni Esports EFM, tunarejea hivi punde. Yuko Bin Simba hapa, mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na Dr. Mohamed pia ambaye ni mwanachama wa Lunyasi. Tunayo mengi sana, baki na sisi hapo, utakwenda kusikia madini mengi sana. Uongozi wa Simba unafeli katika maeneo gani? Njoo katika platform zetu EFM Tanzania Instagram, tutakuja kupitia kile ambacho umeweza kukiandika, lakini pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram Ibrahim_Ambokile nitakwenda kupitia kile ambacho umeweza kukiandika, na kwa Lugano Israel pia, si ndio?
Jo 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 kuu.
Tuandikie maswali hapo, tutawauliza hapa wanachama wenzenu ambao tuko nao hapa kwa hivi sasa. Ni Esports EFM ya EFM. Punde tunarejea hapa na ujumbe ni mwingi umeanza kutiririka hapa bwana, baki na sisi.
Ndio.
Mangungu kafeli na watu wake.
Kweli ni gepu tufanye nani tujitahidi kuwa balance sawa na mambo yao mengi
Mangungu kafeli na watu wake.
Sasa tunataka tuende huko.
ya msingi makubwa.
Kwani wewe swali wa mtu unapeleka sehemu nyingine, huyu una balance.
Haya ni interaction ya swali isitoke kwenye topic ili tukihama kwa mtu mwingine tubalance, kwa sababu wao wanaongelea maslahi ya wanachama wote wa Simba.
Apige huyu. Kwa hiyo ukimwacha huyu
Wanasikiliza hapo. Kwa hiyo tujitahidi ili hao ujumbe wao ufike vizuri.